Motorsports industry kuna upande wa drag race, lakini pia kuna upande mwingine ambao umekuwa introduced here recently wa drifting. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wanaonekana labda wana drift mtaani na nini na nini, lakini bila kujua kwamba hiyo kitu ni game pia na wanaweza wakawa benefit na wakawa recognized. Sasa kwenye kupitia event hii ya TTMC pia waliweka pia drifting exhibition ambao kuna baadhi ya washiriki wapo. Sasa kwa wakati huu tuna mshiriki mmojawapo.
Kwa jina naitwa Ahmed Aziz, lakini aka they call me Mula Aziz. Drift nilianza muda mrefu, tangu mdogo mimi passion yangu ni magari, and gari ambayo nilikuwa natumia sana sana ni rear wheel pickup like Navara pickup hizi ya top.
Ulikuwa na drift na pickup.
So nilikuwa na drift na pickup. Nikasema why don't I try the rear wheel gari ya chini kama Altezza, any car, lakini na passion na Altezza kwa sababu so far ni Altezza yangu ya tatu kama sikosei, ya nne. Then ndo nikachukua DKA, it was last year around April. Sikutumia sana kwa sababu ilikuwa ni stock 3SGE. So baada ya muda nikatoa engine, nika swap 3S GTE ambayo normally inakuja kwenye Caldina ya mwaka 1999, hata Celica kama GT4 hivyo. So tukafanywa swap. Ilichukua muda, gari niliacha kuanzia last year ilikuwa November. So paka April, na hii ni engine ya pili. Kwa hiyo engine ya kwanza ilikuwa ina shida, ikabidi tutoe tununue gari nyingine tufanye swap. So far now the car it's good, lakini unajua ukitoka kwenye stock power ukaja kwenye turbo power, you just need some time to get used to the car, kwa sababu ukishazoea ku drift na NA, there is a really big difference between NA na gari ya turbo. Kwa muda ambao nilikuwa niko out of the game, yeah, I used to drift, lakini ndio hivyo mtaani kama unavyosema. Naweza nikapita mjini mahali nikafanya donut, nika drift, watu wakashangaa. Some they think like it's a crime, lakini pia it's a passion. As you can see, Altezza stock ziko nyingi, watu wanaziabuse sana, ambazo ni engine ngumu, lakini the thing is I wanna try something different, kwa sababu ukiangalia watu wengi wana Altezza stock na hizi manual nowadays it's hard to get them kwa sababu pia zimepanda bei. So hata mimi nilivyonunua gari ilikuwa ni ukiona huwezi kuitamani, lakini so I had to order the bumpers, lights, kila kitu nimebadilisha. So pia ni mchezo ambao unaweza ukakukatisha tamaa, na pia ni mchezo ambao unahitaji pesa nyingi. Mtu anaweza kaona gari hivi akajua, "Ah, huyu mtu labda ameweka kiasi kidogo kwenye hiyo gari," lakini sio kweli, kwa sababu mahesabu ya haraka, hii gari kama sasa hivi pia na run meth, it's full time meth 100% 30K, kuna fuel, kuna matairi hayo kila baada ya wiki 2 yameisha.
Inabidi kubadilisha burnouts nyingi sana.
Yeah, sana yeah.
Okay.
Drifting it's not a crime. It's just like other games. Ni hobby ya mtu, pia ni mchezo, lakini it's a expensive game as well, kwa sababu unatumia gari, unatumia matairi, yani lazima uwe unapenda ili ufanye hivyo, kwa sababu as you can see magari ni mengi, kila mtu anapenda anachokifanya. Wengi wanako kwenye drag, lakini kwenye drift ni wachache, na pia kufanya drift inahitaji moyo, kwa sababu kukaa kwenye gari ambayo inaenda sideways, so you have to control the balance, kila kitu, brakes, usiingie mtaroni and
Sasa na kwa kijana anayekuangalia sasa hivi ambaye ana wish, anapenda, ana mapenzi ya mchezo wa drift, unaweza ukamshauri labda akitaka kuingia aanze labda na gari ipi ipi ambayo kidogo itamfavor na nini?
I think akianza na Altezza stock, especially 3SGE ambayo inakuja manual, it's a 6 gear speed. That's the same gearbox actually which I'm using. Ina power decent na ni gari nzuri ukianza nayo kwenye drift, ukiweza kuihandle, hata ukija kwenye hizi gari za turbo, unajua tofauti ya kudrift na stock na turbo ni kubwa sana. Kwenye stock NA unaweza, ni rahisi kuibalance, kwa hiyo huwezi uka make big errors kama sasa hivi stage tuliofikia sisi kwenye turbo, kwa sababu once the turbo kick in, it's like you feel the car like it's giving you more power, so how do you balance that power?
Compare. Okay.
So Yeah, all in all, unajua kama nilivyokuambia, I was out of the game for like I can say 8 months. Nimerudi, I practice a bit, so gari imekaa mkononi, lakini actually ni drift car, lakini as you can see even the look still ni street ya kudrift.
Yeah, it's a very
Kwa hiyo nachoweza kuahidi, tuone, depends on the weather na kila kitu. Pia Wakenya unaona the guy is fully prepared, kila kitu anacho. Kwa hiyo but ndo hivyo, this is our city, this is our team, so we have to show what we are capable of doing. So lazima we'll try our best. Yeah.
Yes, of course tuko Arusha, tuko Moshono na tunafanya Drift Showdown kama exhibition kidogo kuonyesha wapenzi wa motorsports juu ya huu mchezo. So from here tutaenda kufanya scrutineering, tutakagua magari yote ambayo yanakuja, participants zaidi ya 50. Yeah, huyu ni mmoja wa watu wetu anakuja kutoka 254 Boosted Auto, tumepartner nao. We are doing this for the love of the motorsports na Arusha imetupokea vizuri. So tomorrow tunaenda Mererani, tunaenda sasa kwenye main event ambayo tutakuwa na rolling na drag.
Yes.
Kule Kenya nilikuwa napenda sana high adrenaline, okay, napenda high adrenaline.
Okay.
High adrenaline kwenye gari, ilikuwa tunaendesha endesha magari after college ama within college, unaenda tuna gari mbio mbio, unavuruta handbrake, gari lina turn hivyo hivyo tu.
Yeah.
Yani bila kuzingatia chochote. Bora tu kuna ka ground kadogo umepata, unavuruta handbrake, whether ni gari la automatic kama lenye manual, unavuta vuta ma handbrake hivyo tu.
Hiyo tu, yani usikie adrenaline rush kwenye mwili, usikie uko sawa.
Yeah, okay.
So then we started maybe checking, tukaanza kuangalia kwenye drift, tunaona kwenye YouTube watu wana drift, watu wanafanya fanya nini, tunamfatafata maybe yule mwenda zake Ken Blocks, tunamcheki, tunaangalia angalia.
Ah, okay. Yes. The late.
Then came Lujin. Lujin sasa ni mwalimu wangu, yeye ndiye ama Jin Lu ukipenda, yule Mchina.
Okay. Yeah, yes, tumemzoea kwa Jin Lu. Yes. Yeah, okay.
So Jin Lu alipokuja aka introduce drifting properly in the country na tukaanza kumfuata. Mimi nilikuwa mtu wake wa karibu sana kwa muda mrefu, nilikuwa mtu wake, ukiingia kwenye gari na kuvalisha mshipi nafanya nini. So manake nilikuwa na huo mvutio wa ile kazi ambayo anafanya, nikamuuliza maswali, naye pia akanihimiza sana, you can learn drifting and you can do it.
Okay.
Then he taught me and from there nikaendelea sasa. We call it sit time. Sit time ile yani uko sasa kwa kiti cha dereva wewe mwenyewe, sasa ni kazi kwako.
Yeah. Okay.
So that is how nilijikuta kwenye drifting na yeah, tunaendelea.
For how long? Imekuwa ni muda gani?
Right now it's been now 2 years.
2 years.
It's been 2 years because back in the country we were doing East African Drift Championship.
Okay. Okay.
Watanzania ambao kwa hapa tumewaita sana kule kwenye hiyo East African Drift Championship waje.
Okay.
Huwa wanatupea hopes na promises but huwa hawaji. Tunaelewa, tuna understand. Ni changamoto ni mingi. But sometimes they come to Masinga, tunafanya na wao, but now the championship is officially there, the East African Championship inaendelea. Huwa tunafanya Kenya, lakini Waganda wanakuja, wana participate. We are also hoping now to start moving it round in East Africa.
Okay.
Labda inaanza Tanzania, inaenda Uganda, inamalizikia Kenya, ama inaanza Kenya, whichever way. But somehow with Lujin now Crabman, Crabman East Africa, tuko na hiyo plans za kuweza kufanya drifting ikuwe East Africa, then we shall now grow it outside.
Yeah. Okay. Okay.
So we've come here, Lujin has gone to Uganda because there's also another event happening there.
Yes.
So we want to unite all the drifters and come together for all the drifters so that we speak with one voice.
Okay. Okay. Okay.
We are touring in these three countries na iwe tuna score points. We come here, we get our points, we go to Uganda, we get points, we come to Kenya, we get points.
Uganda.
Then at the end of the year, tunapata sasa the championship.
Yeah. Okay.
The championship. So I would say it is a good thing that even in Tanzania we have drifters and we admire them so much.
Yeah, sure. Yes. Yes.
We want them to come so that we know
Okay. We should learn from each other.
we are speaking from the same script.
Okay.
Tueleze how to score points. Tuna score points hivi, tunafanya hivi, track tuna change, leo tuko hapa, kesho tuko pale, tracks keep on changing. Jinsi leo tumejaribu kubadilisha badilisha pale mwisho. Moto umewaka.
Yeah.
Na kama moto umewaka, lazima pia mimi niende na wakati.
Yes.
So I quickly came back with this car. Actually, hii gari ni very important here in Tanzania because this car, I bought the engine here in Tanzania from J-Spec.
Okay. What's the engine?
This is the 1JZ.
1JZ.
Yes, 1JZ non-VVTi. I bought it from J-Spec.
Okay.
Nikaletewa engine kule nikaweka kwenye gari. So this car coming back here, it is coming back in the homeland, mahali ambapo maybe heart yake ama roho yake ilianzia.
Yeah, definitely, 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 definitely.
So I'm so glad to be here with this car. So nikajifundisha na ile 1J, ile E30 na non-turbo, then nikaingia hapo product.
Okay.
So you find there are so many clubs. Like right now I'm here in TZ. Tunafanya hiyo drifting. A lot of fans are here. We get so many fans because tumekuja hapa na labda tunafanya kitu ambacho kimewafurahisha.
Definitely. Sure.
Now they start seeing. The moment you get that exposure, you get fans. Na you get to know your audience. You understand?
Yes.
Other than just being at home waiting for your event that you organize.
Yeah.
So going to so many events in a year gives you too much exposure.
Yes.
You may think you are spending so much, you may think you're digging too deep into your pocket. Lakini don't look at what you're spending, look at your audience, your fan base, you're being given fan base.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I would say kufanya events mingi na clubs mingi zinakupea proper fan base.
Yeah. Okay.
Yes.
Okay. Sasa mimi niko pale ground, I see you guys gari inazunguka inazunguka, then unaambiwa this car have you, how do you measure zile points mna zina, yes, those scoring points.
Scoring points. Hiyo sasa ni swali kila mtu anauliza. Kila mtu kupatana, kila mtu anauliza. Now drift, the way it is judged, in most cases it is judged about, I mean, along three things. Vitu vitatu ndio vinaangaliwa na majudges.
Okay.
Wanaangalia speed, wanaangalia skill na wanaangalia angle. So angle yako, How fast have you come in? Hiyo ni hiyo speed yako ambayo ume initiate, umekuja nayo.
Aha.
Then what is the angle? Are you so deep or are you so shallow?
Aha.
Sasa hapa najua labda nitakupoteza sana.
Okay.
To assume kuna line. Kuna line iko hapa.
Yes.
Unataka kupita kukimbia kwa hii line.
Yeah.
Unapita kwa hii line parallel ama unapita kwa hii line ikiwa umeenda 40 degrees, 50 degrees, 60 degrees, 90 degrees na unaenda na hiyo line.
Sideways.
Umeelewa? So kama hii ndio line inafaa upite hapa, gari lako linaangalia linapita kwenye line straight ama linapita kwenye line deep. So mwenye amepita kwa hii line akiwa so deep, either your forward is so deep in this ama your back is so much deep kwa line ambayo unapita, you have more points kuliko mtu mwenye amepita hapo straight.
Oh.
Hiyo ni one.
Okay.
Number two, kuna cone imewekwa ama drum.
Yeah.
Leo kulikuwa na cones na drum.
Yes. Kulikuwa kuna yes. Yeah.
How close are you kwenye hairpin?
Yeah.
Kuna place yenye inafaa gari lako upande wa mbele uwe so close kwenye target ambayo umewekewa, so close hata uweze kuigusa lakini isianguke.
To go around that.
Hiyo cone uweze kuisukuma hata na mguu ama na fender yako ama na bumper, lakini bora tu isianguke. Isonge tu ni sawa, unaweza isongesha lakini isianguke chini. So you see you are so close to the target. But kuna mtu mwenye atapita kwa hiyo target pole pole na kuna mtu atakuja akaribia hiyo target zaidi na mbio zaidi. Huyo ako na more points because one, he's so deep into the target and he's faster kwenye hiyo target.
Ah.
Umeelewa?
Okay.
Hiyo ni angle and speed. Skill, how are you initiating your drifts? Maybe pale ukiangalia pale ulikuwa unapiga figure 8. Figure 8 yako ukitoka kwa hapa unapiga vipi ndio urudi kwenye hiyo drum ya pili uchore figure 8. Unachora hii figure 8 yako vipi? Sababu hiyo ni moving from one direction, moving to the other direction. Are you so much fighting with the car? Are you just taking the car so easy, so nice hivyo? Sasa skill, angle and speed. So judging hivyo ndio inafanyika, not just coming alafu uta spin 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 hapana. So kwenye pia another way of judging pia unaangalia how big is your smoke. So ukiwa so fast inamaanisha your smoke is so much. Unaelewa? Unaangalia how big is your smoke, umeingia kwenye angle vipi, umeinitiate gari vipi, alafu speed yako iko vipi. Hiyo sasa ndio zinaangaliwa judging. So if you want to join anything ama this drifting, it doesn't matter ati umri. Wewe go for it, push for it and get the cheapest option you can get. Just go for the cheapest option. Don't say I have to save this amount of money niweze kupata hii pesa ndio niweze kufanya nayo labda ni kuingia. No, no, no. Just go for the cheapest option.
Okay.
Because this car is too powerful, but there are cars that are not as powerful as this. Like I told you, I used another E30 that is an turbo, 6 cylinder.
Yeah. Yeah.
We have also 4 cylinders that are quite good. They can give you power. Just go for what you think you can afford. Then look around, get the power ratio to what you have. Angalia ni tairi gani, usiende tairi kubwa sana na engine yako ni ndogo, usiende weight mingi. So jaribu kupunguza punguza weight. Ile gari tumelipunguza weight sana.
Okay.
Jaribu kupunguza weight, jaribu kuendea tairi ndogo. Don't go for ile sasa show na unataka kudrift. Kuna matairi ya show, kuna gari limeundwa for show. Just go for simplicity. Get the most simplest car you can get that is a rear wheel. Go for it. Have a simplest setup. You don't need to have all these things that we put in these cars. Just have the simplest setup and you can go for it.
Okay.
Now, for the person who is already in drift na anashindwa maybe the skill yake iko chini, one, I would say get more seat time. Get more seat time as much as possible. Use old tires, tumia tires mzee, tumia mahali popote ambapo utapata pako safe.
Yeah, with you the car.
Don't do these things on public roads.
Okay.
Don't do these things in petrol stations. We really, really, really advocate for that because drifting inatoa moto.
Yeah, that's a problem. Yeah.
So when we see guys drifting in petrol stations, we really, really, really feel so sad. Sababu kwenye petrol station, yes, hapa mnaita sheli. Kwenye sheli hizo utapata kuna kabro imewekwa ama lami ama nini, space ni kubwa, lakini one spark like this, labda fuel inawekwa pale, italipua moto.
Yeah, share. Yeah, it's
So I would really, really urge guys who are doing this thing, please do it safely. Do it away from people, do it away from all fire hazards. Kitu yote ambayo unaona tu inaweza toa moto, don't do it in that area. Number two, don't do it in schools, don't do it near hospitals, don't do it near offices.
okay.
Maanake watoto wako shule wanasoma, umeanza kupiga hilo screeching pale za drift. Labda ni hospitali, We just know naturally mahali ambapo kuna hospitali haufai kupiga honi, haufai kurev magari, haufai kupiga makelele.
Yeah, of course. Yeah.
So we want to have a culture that respects all these other things. If you have a road that it is closable, watu wenye uko nao wanapenda sana, labda waonyeshe show, ensure it is safe. Move your fans very far, watu wakae mbali, then you do your show.
Tunaweza tukakuona upo kwenye umekuja kwenye event na nini na nini. How do you get there? Yani unafika vipi pale? Is it expensive or how do you manage it?
One, it is passion, but mainly ni sponsors. Ni sponsors. For me, I wouldn't be where I am without sponsors. Like you see, my car has got so many stickers on them.
Yeah, those are sponsors.
This is sponsorship.
Okay.
So like you are saying, hii ni sport ambayo ina pesa pale mbele.
Yeah.
Someone may see watu wanapiga makelele, watu wanafanya nini, but you see when ukiangalia worldwide, utaangalia Formula 1, utaangalia WRC, hizo rally and everything, they are billboards.
Yeah.
So unapata anybody who is attached to that car, they get money. They get money from sponsors. So I would say in our countries here, we need to have more sponsors. Like unaona mi kuja Tanzania, umeniuliza kuja Tanzania nimepata sponsors here from Tanzania.
Yes. Okay.
Nimepata Nyondo, nimepata TTMC.
Okay.
They've sponsored the event with money.
Yeah.
Understand, because they understand kuna logistics, kubeba gari, kuna fuel, kuna labda hoteli, kuna kulipa mafundi, and if they are on this car, they have a chance of being seen.
Yeah.
Unaona, any sponsor on a good spot ataonekana, hata kama ni kukimbia kwenye T-shirt tu anaonekana.
Yeah. Yeah. Yes, definitely.
So we want to emphasize that any motorsport, it can be rally, it can be drags kama ile inaenda kufanyika kesho, it can be on circuit, it can be hata autocross. We need to have sponsors for us to be able to move from one point to the other and also to sustain going to these events, which unapata sponsor mmoja anakusupport mambo ya fuel, sponsor mwingine anakusupport mambo ya matairi, sponsor mwingine anakusupport maybe mambo ya logistics, ama mwingine anakuandikia tu check, ama mwingine anasema anataka kuwrap gari, atakuandikia check for the whole year.
Yeah, sure. Yes.
Like I have Kenbro here and DTS, they sponsored me 150 tires for the whole year 2025.
Yeah. Okay.
They gave me tires.
So, okay.
Walicome together na wakanipea tires.
Ties.
So the other sponsors, TTMC wamesupport fuel, Nyondo ameongezea pia fuel na mahali pa kulala, kubeba gari, all those things.
Yeah, that's nice. Yes. Yeah. Yeah. Okay.
So you see, this is also a platform. Hii ni blackboard ama ubao wa, this is a platform for advertisement, which is so good.
Yeah.
Like here I can see you have so many, like Liqui Moly is here.
Liqui Moly. Yeah.
I'm sure ni baadhi tu ya sponsors.
Yes.
This is very good actually, very good lubricant.
Okay. Yes.
Hizi ni oils ambazo zina run kwa engine yangu. Umeona?
Sure.
We need very high viscosity oil which can sustain those kind of temperatures.
Yeah.
And for sure, these are the products that we are using on these cars.
Yeah. Yes.
So anybody who would want to maybe to go performance, atajua kuna oils ambazo ziko pale.
Yeah.
So we just need sponsors.
Yeah. Okay.
Yeah.
It's been a good time.
Yeah.
Yeah, thank you for your time. I know tutakuwa tunaendelea kuwa in touch. We will get to know so many things from you because for us inaweza ikawa ni bado ni platform mpya ya drifting.
Yes. Yes.
So thank you so much.
Thank you, East Cars. This has been a very good interview. I love the job that you do. I follow you. I see all the motorsports events that you cover.
Thank you.
Very nice footage.
Thank you. Thank you.
And if you're out there now, just follow East Cars. Kindly, kindly just go rush to YouTube, subscribe, share, and comment for you to be able to see anything motorsports. Wanajiita East Cars. Now, also just follow us on Instagram, Crabman East Africa and Boosted Auto Performance 254.
Okay. Salute.
Thank you.
Thank you, bro.